Yake meningeli twananie neema.
Kwa majina ni Moses Kalotum, ni chairman ya Lodwar Fresh Produce Market. Tuko ndani ya soko tunafanya biashara. Biashara yetu inaenda vizuri, ni ile tu tunaomba wateja kutoka mahali ambao wanatusikizia ambao wako ni eneo la Turkana, ndani ya town ya Lodwar, hata nje ya town yetu ya Lodwar, tunaomba wakuje kwa wingi ndani ya soko, wakuje watuchangie, sababu bidhaa zote za soko tuko nazo. Kama ni cabbage tuko nayo, viazi tuko nayo, kila kitu tuko nayo, mpaka na mahembe, mananasi tuko nayo yote ndani ya soko. Sasa naomba tu msibakie nje, tukuje ndani ya soko, mpromote wale ambao wanafanya biashara ndani ya soko, na itakuwa vizuri, sababu hii soko ndio ni soko ambayo ina run peke yake hapa Turkana vizuri. Sasa naomba tu wakati mnakuja ama wakati mnahitaji kununua hizo bidhaa, mkuje tu mtuchangie tukiwa ndani ya soko. Hasa leo Thursday ilikuwa ni siku ya market day ambaye tuliitisha malori ya kuleta mizigo, vitu zote, bidhaa zote za kutoka area mbalimbali. Leo ndio tulikuwa tunauza sokoni, tulikuwa tunachukua leo cabbage kwa bei ya wholesale, tulikuwa tunachukua viazi kwa bei ya wholesale, na pia nyanya tulikuwa tunachukua leo kwa bei ya wholesale, sababu hii siku ya Thursday ndio tulitoa kama siku ya pekee ambayo ni siku yetu ya market day. Sasa naomba hata pia kwa hiyo siku ya market day tukuje tu ndani tuchukue vitu kwa wholesale. Hata kama uko na grocery yako nje, kuja chukua bidhaa zako hapa ndani ya soko na uende uuze kwa grocery yako na itakuwa vizuri. Kwa ufupi, sisi tunawakaribisha wote ambao wako sehemu za Kerio, Katilu, Lokori, Lokitaung, Lorugum, kila eneo ya Turkana, tukaribie ndani ya soko na tuchukue bidhaa ambayo mtaenda kuuza kwa vibanda zenu ama kwa magrocery zenu, na Mungu atawasaidia zaidi. Karibuni sana. Asante. Na pia kama unataka kuja kushirikiana pamoja na sisi, unakaribishwa. Ukikuja utaomba space na utapatiwa na utafanya biashara yako. Utaratibu ya kuingia sio mambo mengi. Ukikuja tu unafanya registration na unapatiwa space na unaendelea na wengine pamoja na itakuwa sawa.